Mambo vipi? Naitwa Omari Mwerangi, ni mwigizaji. Nimefanya sinema nyingi sana kupitia kampuni ya Whatever Film Production. Nadhani kwa upande wa macho yako si mgeni. Unakumbuka sinema gani nimefanya? Kwa uchache tu nikukumbushe. Nimefanya sinema moja inaitwa Zua Mbagala. Humo kwa kweli niliyakanyaga. Najuta kumfahamu binti Zua Mbagala.
Nimekubeba kwa masaa mangapi wewe? Usokuwa na huruma. Hata aibu huna. Mwanaume gani wewe? Mwanaume kiswaswa. Nyo! Tatizo lako umezoea vya kunyonga. Sasa hivi vya kuchinja utaviweza wapi? Haya, leta hiyo hela. Ndio. Leta nihesabu mwenyewe hapa. Na hiyo vipi hiyo?
Nimejaribu kuwafanyia kitu kingine ambacho kiko tofauti na sinema nyingi mlizozoea kuziona. Na si kitu kidogo kama wanavyofikiria. Huwa inafanywa China na baadhi ya nchi zingine. Hapa Tanzania tumefanya. Mshare. Kula chuma hiyo.
Huo ni upumbavu. Nilishakwambia jaribu kulenga kwa kutumia hisia.
Unakumbuka kipindi cha mwezi wa Ramadhani nilifanya nini? Niliwatengenezea sinema moja inaitwa Futuru. Unajua kwa nini nimewaambia niliwatengenezea? Sinema ya Futuru niliifanya kwa maksudi kurekebisha baadhi ya tabia ya wale wenzetu ambao wanapenda mseleleko. Tazama kitu hiyo.
Hii mihogo anzeni kula ndugu zangu, sababu ni utaratibu. Lazima kila mtu ale mihogo. Tule ndugu zangu, tule. Neba. Mimi bwana na hivi vitu mubashara.
Salamu alaykum.
Sawa. Bwana vipi wewe? Mbona hivi mdigo wewe? Kiutaratibu ndugu yangu, unaposikia adhana watu wote tu eneo la futuru ili tuweze kufuturu. Mbona kwenda kuzurura zurura tu bwana?
Madevu, mbona unaongea sana wewe?
Nini mgosi bwana, mtu simamie ukweli? Huyu tunamlea.
Ibada, ibada tunapokula ni ibada. Salamu mliotoa pia nayo ni ibada.
Nani amekwambia mji unalala? Wanalala watu, lakini watu tunatembea. Umeelewa maana ya maneno haya? Wakati wewe umelala, mimi natembea. Wewe ni mtu na mimi ni mtu. Sasa basi, maoni yenu nimeyapokea. Tumeweza kuweka chini kwenye kichwa chetu na kufikiria nini tufanye. Tumetengeneza series nyingine. Hii inaitwa Sophie. Unajua kwa nini Sophie? Usitaki kuniuliza mimi. Tazama baadhi ya vipande ambavyo nimefanya. Huko nako tusikamatane uchawi. Kula chuma hiyo.
Basi mandhari ya swala la Sophie, wewe unasema umenawa mikono. Mimi silileti kama tatizo. Naweza kusema nimelileta ili kama ushahidi tu. Lakini fahamu kuwa wakati ujao haulengwi jiwe. Kwa kuwa mmenawa mikono, maamuzi yangu mimi sasa mtanawa miguu.
Hakikisha unamwengua Sophie kwenye chama hichi cha kichawi. Ai. Na zile nguvu za kinga walizompa Sophie, hakikisha unamnyang'anya mara moja. Na hata kale kamzigo ambako tulitakiwa tumkabidhi, naomba Sophie asikabidhiwe. Nadhani utakuwa umenielewa. Najua mnajiuliza kwa nini tumeanza haya. Mambo yalisimama kwa muda. Jamani, hata nchi yetu kuna wakati shughuli zote zinasimama, watu wanapisha uchaguzi. Nasi shughuli zilisimama kwa jambo lililokuwa nje ya uwezo wetu. Hivyo basi, siwezi kuacha salama. Mnasema ndani utakapolala lazima ufunge mlango. Nataka niifunge Mtoto Hafsa. Naifungaje? Unajua? Umeshawahi kuona series ambazo zinaendelea kutoka pale ulipoishia? Mwamshe na mwenzio, kama hujaona anza mwanzo wa Mtoto Hafsa ili uje kupata final. Tunaifunga Mtoto Hafsa. Hatutegemei kufungua tena milango kwa wewe ambaye hukuwahi kuona. Wahi kuikimbilia uione. Baada ya hapo simu ziite. Karibu na kukaribisha kwenye Sophie. Sio kitoto. Kuifunga Hafsa, kuifungua Sophie.
Kufuli na funguo zote ziko ndani ya bahari. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu amepanga chumba kimoja au chumba na sebule, lakini anamiliki gari na anapoenda kwa mlinzi kuacha gari anaondoka na funguo? Inapokuwa imepotea funguo, anaweza kuichonga hata kwa shilingi 5,000. Thamani ya gari na funguo kipi kikubwa? Funguo inaenda kulala ndani, gari inabaki kwa mlinzi CCM. Najua wengi mlikuwa mnaumia sana nilivyonyanyasika kwenye Mtoto Hafsa. Sasa nimerudi kivingine. Sophie kazi anayo, na mimi nataka ninyanyase kama yeye alivyokuwa ananinyanyasa kwenye Mtoto Hafsa.
Na hii inahusika.
Huko sasa nimefanya ni zaidi nilivyofikiria. Huko sasa nimefanya ni zaidi ya mlivyofikiria. Ukiachana na mambo ya huko yamehusika.